Mtoto wangu huyu alianza kuumwa mwaka 2012 mwezi wa 10. Alikuwa anaumwa, anabanwa na kifua. Tulivyokuwa tunampeleka hospitali walikuwa wanasema nimonia kali. Kwa hiyo alikuwa anatibiwa nimonia kali. Baadaye tukawaomba madaktari wamwangalie kama labda atakuwa na tatizo la moyo, akasema, wakawa wanatuambia kuwa wenye tatizo la moyo mbona hawarefuki, wanadumaa, huyu mbona anarefuka? Lakini alikuwa haongezeki uzito, anazidi kushuka.
Huyu mtoto alizaliwa nayo huo ugonjwa kama tatizo hivi. Baada ya kumgundua kwamba mtoto ana tatizo, tuliendelea kuishi naye hivyo hivyo, shida shida, kutembea haraka hawezi, hawezi hata kukimbia. Mapigo ya moyo ukipeleka mkono kwenye kifua, mapigo ukiangalia sio sawa na watoto wengine. Baada ya hapo hatukuweza kumpeleka katika hospitali kwa sababu ya hali ya maisha ilikuwa ngumu. Kuna wakati anapatwa na nimonia sasa kwa sababu ukimwangalia hana kinga sana.
Tulimpeleka tena hospitali nyingine ipo Tandika, wakatuambia naye pia pneumonia. Huyu mtoto mnamwacha wazi wewe, ana pneumonia, unamwogesha nje? Hapana. Umveshi nguo nyingi, mtoto huyu anapatwa pneumonia. Wakampa tena dawa, wakamchoma sindano, haikumsaidia tena.
Huyu mtoto alizaliwa 2008 tarehe 17 mwezi wa 11. Na baada ya kuonekana mtoto ni mdhaifu, ndo akaenda kupimwa, akaonekana ana ugonjwa huo wa moyo ambaye ni kreki kwenye moyo. Hospitali ya wilaya ikaona kwamba hatutaiweza hili tatizo toka 2008 hiyo, kwamba matibabu hayo yanapatikana nje ya nchi.
Kila mwaka benki ya CRDB inatoa 1% ya mapato yake na kurudisha kwa jamii, ikilenga maeneo ya afya, elimu, mazingira pamoja na uwezeshaji. Mwaka 2020 benki ya CRDB ilianzisha mbio za hisani ili kuchangia sekta ya afya.
Lengo zima la kufanya marathon hii kwa kweli ilikuwa kurudisha kwa jamii, lakini kwa kuwashirikisha pia Watanzania wengine. Moja, ili waweze kujua na kutambua changamoto mbalimbali ambazo ziko katika jamii yetu, lakini mbili, wakati wakifanya hilo tendo nao wenyewe waweze kujenga afya zao.
I run not only to be fit, I run to give back to the community. I run to encourage you that there is more to life than just running. You need to be there for each other. You need to be there to help each other. Being part of this marathon is something close to my heart. It makes me give back and help in one way or the other.
Kwa hiyo lengo la marathon ya mwaka ule ambao ni mwaka jana 2020 ilikuwa ni kuchangia katika gharama za upasuaji wa magonjwa ya moyo kwa watoto.
Imagine giving birth to a child whose father doesn't know her, and you get to learn that she's sick, and she's sick of something you have no idea of. Imagine having to sell everything and still you're halfway through with the problem. Imagine being in a hospital not knowing the outcome because you already lost everything. Now you have a child, and her fate lays in God's hands.
Turudi nyumbani tukakaa wiki moja tu, nikapigiwa simu, mlete mtoto kwa ajili ya operation. Nikafikiria kumpeleka mtoto kwa ajili ya operation kwa sababu mara kwanza walishaniambia niandae na gharama ya matibabu kwa ajili ya operation. Sasa nakwenda naangalia gharama ya operation, naambia 2,555,000. Hapo sina hata shilingi 10, yani nikaa nishavurugwa.
Mtoto akaniomba, mama, naomba nitafutie darasa hata ya kulala ili niweze kuendelea na masomo. Nikaenda shuleni nikaripoti, nikaelewana na headmaster kwamba huyu mtoto ana tatizo la moyo, kama tutaweza kumsaidia ili kumbeba beba angalau asogeze maisha yake mpaka siku Mungu atakavyomwita, kwa sababu hatukuwa na matumaini ya kwamba tutampeleka Muhimbili.
Tukapigiwa simu kwamba jamani, tarehe za operation imekaribia, mmepewa bili? Bado. Njooni mchukue bili. Tukaenda kuchukua bili. Bana, operation itakuwa zaidi ya shilingi milioni 5 kutokana na hali ya mtoto ilivyo, hadi milioni 8. Basi mimi nikamwambia hiyo uwezo hatuna. Itabidi kama kuna dawa mtupe dawa, na Mungu kama atamponyesha atamponyesha. Hatuna huo uwezo.
Kwa kuwa sisi tuna ushirikiano wa karibu kabisa na kile kituo cha moyo cha Jakaya Kikwete, tuliweza kugundua kwamba pamoja na kwamba serikali imefanya mambo mengi sana ya kuhakikisha kwamba kile ni kituo kizuri, ni kituo cha kisasa chenye vifaa vingi, lakini kuna watoto wengi sana ambao wanatoka kwenye familia za kawaida ambao hawataweza kukidhi gharama zote za matibabu, kwa sababu zile gharama za matibabu zinaanzia milioni 2 mpaka milioni 20, inategemeana na tatizo ambalo mtoto analo. Tunachokifanya sisi benki ya CRDB, tunachangia kwa wale ambao hawana uwezo.
Na wakati wa kuongea hivi kwamba maamuzi yake Mungu sasa, kabla hajaleta neema yake kutoka CRDB.
Sisi kama familia hatukuweza kumudu hizo gharama za matibabu, lakini nashukuru benki ya CRDB kwa moyo wao wametusaidia kutuchangia katika matibabu ya kufanyiwa mtoto wetu operation.
Tunatambua kwamba watoto wengi wanazaliwa na matatizo ya moyo, na benki liliona hilo kwa kushirikiana na JKCI, yani Jakaya Kikwete Heart Institute, na tukaona hili ni eneo ambalo tungependa kusaidia. Tulielezwa kwamba takriban watoto 500 wana matatizo. Benki ya CRDB na washirika wake tukasema sisi tutachanga milioni 200 ambazo zitaweza kuwasaidia watoto 100.
Nimeambiwa kuwa mlikuwa zaidi ya washiriki 4,000. Hii inamaanisha kwamba CRDB imezitangaza mbio hizi vizuri sana, na mkusanyiko huu leo ni dhahiri kuwa watu walio wengi wamehamasika na kuonesha utayari wa kuchangia na kuokoa maisha na kuleta uhitaji kwa walio wengi au wasiojimudu. Niwaombe tu CRDB kwamba zoezi hili kama ulivyosema liendelee kila mwaka, nasi tuko tayari kukusupport, kukuunga mkono.
Nakuja naambiwa jiandae kwa ajili ya operation, kibali kimetoka cha mtoto wako. Nikamwambia ni mimi? Wakanambia wewe, mimi? Mbona hivyo? Wakaanza kucheka. Nikamwambia hapana. Sikuamini. Nilirudi odini, sio siri, nililia.
When I heard my child was going to go through the operation, her name had passed through, I didn't know or didn't want to ask, is it true my daughter is going to have this operation? Because I was afraid if I asked, maybe it was a mistake. Maybe she didn't pass her name just by mistake.
Wito wa hii CRDB Marathon ulikuwa ni kuhudumia watoto ambao wenye matatizo ya moyo, lakini wazazi wao hawana uwezo wa kuwahudumia. Kwa kuwawezesha wazazi kuwahudumia watoto wao, kumewafanya hata wazazi wenyewe kuwa na tunaita peace of mind au utulivu wa akili. Kwa hivyo theme ya marathon yenyewe ilikuwa inaendana kabisa na role ya Sanlam katika kutoa au kuhudumia wananchi.
Ila baada ya kupata matibabu yuko vizuri, anatembea kwa miguu yake, yuko vizuri, ukimuita anaweza katoka hapa ndani mpaka hapa tulipo, anatembea hadi kama Anaweza akamaliza hata kama mita 500 na kurudi ndani.
At the end of the day, after the operation, being allowed to go home, I came to learn later on when I took my daughter for the clinic, monthly clinic, that there is a bank, CRDB, that were behind her medication and her operation as well. So for me, it's more than a miracle. It's like a blessing because my daughter is willing to fight for her life. But then without the extra help, maybe she wouldn't be here.
Bila CRDB nisingeweza kufanikiwa kwa sababu sikuwa na kitu chochote kingine zaidi ya hiyo 1,500,000. Sasa hivi mtoto wangu yuko mzima, anaenda shule, hata anakimbia, hana tatizo. Na juzi tulienda kliniki Januari tarehe 4, ikaonekana mtoto hana tena shida, anaendelea vizuri.
Kati ya matokeo ya hili zoezi na huu uchangiaji ambao tunashukuru sana tumeweza kuupata kwa ajili ya watoto wetu wenye matatizo ya moyo ni kwamba watoto wanapatiwa matibabu kamili, matibabu ambao tunahakika kwamba wameshafanyiwa upasuaji, kwa hiyo hatuna haja ya kuwa tunaona mara kwa mara, hawahitaji tena kulazwa mara kwa mara, na wengi wao wakishatumia dawa kwa muda mfupi baada ya upasuaji hawahitaji tena hata kuwa kwenye dawa. Na orodha ya watoto ambao wanasubiria upasuaji hapa kwetu ni watoto wengi, wapo watoto kwa mamia. Kwa hiyo tulivyopata huu msaada wa CRDB umeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza idadi ya watoto ambao kwenye orodha ya watoto ambao wanasubiri huduma ya matibabu ya moyo.
Matibabu ya moyo yanalenga kuleta tabasamu kwa watoto wenye matatizo ya moyo, lakini pia furaha kwa familia za watoto ambao wanaugua magonjwa haya. Mtoto akitibiwa moyo akapona, familia nzima inakuwa na furaha. Hakuna mzazi anakuwa na furaha kuona mtoto anaumwa moyo na kuona mtoto hana furaha wakati wote. So tumesema tuweze kuwezesha kuleta furaha katika familia, lakini tulete tabasamu na tuwezeshe watoto wao kuweza kufikia ndoto zao ambazo walikuwa hawazipati kutokana na changamoto ya moyo.
Kwa mwanangu, ndoto kubwa ni kumwona anafanya kile anachopenda yeye.
Natamani mtoto wangu awe dokta ili awasaidie wengine wenye matatizo.
Kulingana na mapito aliyopitia tangu amezaliwa. Natamani siku moja aje kuwa daktari na yeye, daktari wa moyo, aje watibu na yeye watoto wengine ambao watakao kuwa na tatizo kama la kwake, awasaidie kuwatibia.
Ushiriki wangu na mchango wangu umeanza kuwasaidia watoto 100 na kuwaponya matatizo ya moyo. Nimefurahi sana kujua hawa watoto washapona, wanaendelea vizuri. Na pia kwamba CRDB Marathon imekaa kwenye sehemu ya kuendelea kuwatunza watoto kwenye matibabu hivyo, kwa sababu watoto ni sehemu kubwa ya taifa, yani wao watakuja kujenga taifa kesho. Kwa hiyo nimefurahi sana ku be part of this and nitaendelea kuwa part of CRDB Marathon.
Nina furaha kubwa kwamba lengo lile lilifikiwa na watoto wale pamoja na familia zao tuliweza kuwapelekea tabasamu, kwa kuwa wakati tunafanya kampeni ile ya marathon tulisema marathoni hii ni kasi isambazayo tabasamu, na tabasamu lile tumelisambaza.